Neema na amani iwe nanyi watu watauwa na wachaji wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbingu na nchi ametupa nafasi tena leo, na sababu hiyo nataka niwakaribishe watu wote pale ulipo kuungana nasi katika somo hili la leo, siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa kwa habari ya usingizi wa kiroho. Ulimwengu tulionao ambao ni ulimwengu secular, ni ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu huu tulionao siku zote wanasema umezaliwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili ni fotokopi ya ulimwengu wa roho. Unaona, kwa mfano swala hili la usingizi tunalo kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili kuna wakati unalala alafu unaamka, unalala unaamka. Vile unavyolala kuamka kwenye ulimwengu wa mwili ni mfano tu wa mambo yaliyoko ulimwengu wa roho. Kuna watu wengi kwenye ulimwengu wa roho wamelala. Kuna watu wengi wamelala kwa jinsi ya roho. Unapolazwa kwa jinsi ya roho, ni ngumu sana kujua kwa jinsi ya mwili kama umelala kiroho. Usingizi wa rohoni unapokupata wewe, ni ngumu sana kujua kwa jinsi ya mwili kama umelazwa rohoni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndio.
Kisha akatwaa ubavu mmoja, akaufunika nyama mahala pake.
Ndio.
Mstari wa 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ndio. Ndio.
Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu alikuwa kwenye shughuli zake za kila siku. Mungu alikuwa analenga kumtengeneza mwanamke kutokea kwa Adamu, lakini Mungu ikamlazimu amletee Adamu usingizi.
Ndio.
Adamu alipolala, kama wewe ungekuwa karibu na Adamu, ungemshangaa Adamu amelala usingizi wa fofofo.
Ndio.
Ungemshangaa Mr. Adamu amelala usingizi wa fofofo. Lakini usingizi ule wa Adamu umeletwa na Bwana. Ndugu zangu, Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, maana yake Mungu ni roho, ameleta usingizi kwa Adamu. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kwamba roho inaweza ikakuletea usingizi. Roho inaweza ikakulaza. Ulimwengu wa roho wanaweza wakafanya manuva ya kiroho, wewe uliye wa mwilini ukalala. Yaani roho inaweza ikakulaza. Roho yoyote inaweza ikakulaza. Malaika mtakatifu anaweza akakulaza. Mungu Baba anaweza akakulaza. Mapepo wachafu wanaweza wakakulaza. Roho inaweza ikakulaza. Na inakulazeje? Inakulaza kwa kutumia roho ya usingizi. Warumi sura ya 11 mstari wa 8, Biblia inasema kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie.
Ndio.
Concept yangu nataka niijenge katika roho ya usingizi. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa ndugu zangu, kuna roho inaitwa roho ya usingizi. Kwenye version ya Kiingereza, the book of Romans chapter 11 and verse 8. And the Bible says, according as it is written, God have given them the spirit of slumber. God has given them the spirit of slumber. Slumber ni usingizi. Kwa hiyo kimsingi Biblia ya Kiswahili inaposema roho ya usingizi haijakosea. Iko very straight. Kuna kitu kinaitwa roho ya usingizi. Unaona maandiko yanasema wazi kwa habari ya Mungu Aliwapa roho ya usingizi. Mungu kuwapa watu roho ya usingizi maana yake ni nini? Ni hali ya kupumbazwa, ni hali ya kuzubaishwa, ni hali ya kucheleweshwa, ni hali ya kuonekana kana kwamba umerelax lakini mambo yanaendelea. Kwa hiyo usingizi wa kiroho ni hali ya kuzubaishwa. Unaweza kuzubaishwa katika ndoa yako, usisimame imara kumwombea mumeo, usisimame imara kumwombea mkeo. Unaweza ukalazwa kabisa kabisa. Kati ya silaha kubwa kwenye ulimwengu wa giza ni roho ya usingizi. Roho ya usingizi ni hatari ndugu zangu. Roho ya usingizi ni hatari kwa maendeleo binafsi. Roho ya usingizi ni hatari kwa maendeleo ya kampuni yako. Roho ya usingizi ikija kwenye kwako, roho ya usingizi ikitumwa kwako, ikafanikiwa kukulaza, maana yake wewe ndani ya miaka 5 unaweza usifanye maendeleo yoyote, simply kwa sababu umelala. Ndio maana kuna mwingine uko hapo unaniangalia, unayo shida, unafuatilia ibada hii, unayo matatizo, unazo shida, unao uhitaji, una shida kemkem zimekuzunguka, unayo madeni, unakataliwa, mambo hayajanyooka, lakini bado huwezi kuwa na intrinsic motivation, huwezi kuwa na morali ya ndani ya kuinuka kwa ajili ya kuomba kwa sababu umelazwa. Kama umelazwa leo, utaamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunao watu wengi sana madhabahuni ambao wana uhitaji kwa Bwana, wana shida na Mungu, lakini hawawezi kuchukua hatua kumtafuta Bwana. Ni kwa sababu ya usingizi wa kiroho. Kuna watu wamelala lakini wanatembea. Kuna watu wamelala lakini wanakwenda kanisani. Kuna watu wanakwenda kanisani lakini wamelala. Kuna watu wako ndani ya mahusiano lakini wamelala. Kuna watu wako wanafanya biashara lakini wamelala. Kuna watu wanafanya kazi mahala lakini umelala. Kuna mtu unamuomba Bwana lakini umelala. Kuna mtu unaimba praise and worship lakini umelala. Usingizi wa kiroho ukiwa kwenye maisha yako, hautojua kama umelala, ila kuna mambo utachelewa, kuna mambo utazubaishwa, na unakuja kuamka yameshapita tayari. Mungu akuondolee usingizi wa kiroho kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maandiko yanasisitiza, kwa kuwa tumekuwa wana wa nuru, sisi ni wana wa mchana wala sio wa giza. Basi tusilale usingizi. Maana yake kuna uwezekano wa kulala usingizi. Kulala usingizi, usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho ni kitu gani? Utaona wazi kwa mfano kitabu cha Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13. Mtume Paulo kwa kanisa la Warumi 13:11, Biblia inasema, naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Ndio.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Narudia tena, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi.
Ndio.
Unaona lile neno kwamba saa ya kuamka katika usingizi. Kama ipo saa ya kuamka, maana yake kulikuwa na saa ya kulala. Narudia tena, kama kuna saa ya kuamka, maana yake kulikuwa na saa ya kulala. Biblia inasema wazi, saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Maana yake saa ya kulala katika usingizi imeshaisha, sasa ni saa ya kuamka. Unaona, kwa mfano, mtu aliyepumbaa, aliyezubaa, aliyelazwa kiroho, anaweza kuwa anatafuta kazi, unatafuta ajira, Unasikia kuna kampuni fulani imetangaza nafasi za kazi. Mtu huyu anakuwa na uzito wa kuapply. Uzito unakuwa automatic. Una shida ya kazi, lakini unakuwa mzito kutuma maombi. Una shida ya kazi, unakuwa mzito kuongea na watu. Una shida ya kazi, una shida ya ajira, lakini unakuwa mzito kutembelea kampuni kadha wa kadha zinazoajiri watu. Wewe uzito ulionao ndio usingizi wa kiroho. Lengo la usingizi, kumbuka usingizi wa kiroho ni roho. Ni roho inaitwa roho ya usingizi, yenye kazi ya kuwavuvia watu usingizi, yenye kazi ya kuwalaza watu. Unaweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, uko na Bashiru ama uko na dada fulani, unategemea dada huyo umuoe, wewe unamuita ni mchumba wako, ama we dada uko kwenye mahusiano na kaka, unategemea akuoe kaka huyo. Kwa sababu mahusiano yakiwa ni ya dhambi, roho ya usingizi inaweza ikapenya hapo kwenye mahusiano, alafu ikawalaza wote wawili, mkawa mna mindset za kufunga ndoa, lakini ndoa haiwezi ikafungika. Hamwezi kupata wakati mkajadili masuala ya ndoa, isipokuwa mtadumu kwenye dhambi, kwa sababu roho ya usingizi imewatunza kwenye wingu la dhambi, imewalaza. Mnaendelea kufanya dhambi, unaendelea kufanya abortion, unaendelea kufanya dhambi, unaendelea kutenda dhambi, kwa sababu roho ya usingizi imefanikiwa kupenya, imewalaza wote wawili. Kuna mwanamke ambaye anamtafuta mumeo, anaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda kwa mganga kuagua, akaenda kwa mganga akakuloga we mama uliye ndani ya ndoa. Kama maisha yako sio mazuri na Bwana Yesu, unaweza ukalogwa, ukainamishwa, yani ukalazwa kwa jinsi ya roho, ukalazwa kiasi ambacho mumeo kila atakachokwambia unakubali, kila atakachokwambia unakubali, kila atakachokwambia unakubali. Nini? Kwa sababu umelazwa kiroho. Kuna watu mmelazwa kiasi ambacho hamwezi kusimama kupigania ndoa zenu. Kuna watu mmelazwa kiasi ambacho hauwezi kusimama ukaomba kwa ajili ya mume wako. Madhabahu za giza, madhabahu za waganga zinaweza kuhusika kukulaza wewe. Unaweza ukalazwa kwenye madhabahu ya giza, unaweza ukalazwa kwa maneno, unaweza ukalazwa kwa zawadi, unaweza ukalazwa kwa uchawi. Roho ya usingizi inaweza ikakuvuvia wewe usingizi, ukalala kabisa, jambo unalolihitaji wala usilipiganie. Kuna watu ulianza mwaka 2023 kwa nguvu sana, ukasema huu ni mwaka wangu, lazima nikutane na Bwana. Ukasema huu ni mwaka wangu, lazima nikutane na Bwana. Lakini ulipolala usingizi pale katikati, adui akaja akapanda magugu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 na 25. Akawatolea mfano mwingine, akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Unaona falsafa ya adui ilivyo, kwamba mfalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde. Alafu watu walipolala, adui akaja akapanda magugu. Naomba unisikilize vizuri sana. Tunapoelekea kumaliza mwaka 2023, kuna mtu uko hapo unanisikiliza leo. Uliuanza mwaka 2023 kwa nguvu sana. Uliuanza kwa imani kubwa sana. Ulimwamini Bwana kwa viwango vikubwa sana. Ukauanza mwaka 2023 kwa sadaka. Ukauanza mwaka huu kwa maombi ya kufunga mwaka mwezi mzima. Kuna mwingine ulifunga wiki nzima. Kuna mwingine ulifunga siku 40. Kuna mwingine ulifunga siku 3. Kuna mwingine ulifunga siku 1. Kuna mwingine ulifunga kavu kumtaka Bwana akutane na wewe mwaka 2023. Ulianza kwa nguvu sana na wingu la Mungu lilikuwa juu yako. Lakini ulipolala, pale ulipolala Pale ulipolala adui akaja akapanda magugu kwako, akapanda uchovu, akapanda kukata tamaa, akapanda kuchanganyikiwa, akapanda tamaa, akapanda kujilinganisha, akapanda mbegu mbaya ndani yako. Matokeo yake ule moto wako tena wa kufanikiwa 2023 umezimika. Yale matumaini tena ya kuolewa hayapo, yale matumaini tena ya biashara hayapo, yale matumaini tena ya kuzaa mtoto hayapo, yale matumaini ya kupata kazi 2023 hayapo. Mungu ni mwenye rehema sana, bado mwaka 2023 haujaisha. Mungu anakupa mbiu leo kwenye madhabahu ya Injili ya Wokovu. Mbiu ya Bwana inapigwa, amka kutoka usingizini, rudi tena kwenye mbio zako za kumtafuta Bwana. Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Mungu sio dhalimu, hawezi kukuacha uteseke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tena matumaini yako kwa Bwana. Rakamosanda rabahapa peria moshaka heria bosanda rabahato. Neema na amani iwe nanyi watu wataua katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni baraka za Bwana enyi watu wote mliomtumainia Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.